Kwanza napenda kusema kwamba nimekuja kumwona Mzee Kingunge Ngombale Mwiru ambaye kwanza alipata kadhia ya kutafunwa na mbwa na wakamjeruhi vibaya sana, lakini wakati yupo hospitali hapa anauguza majeraha, hapo hapo akapata msiba mkubwa wa kuondokewa na mke wake. Kwa hivyo sikuwahi kuja kwenye msiba, na tangu vile vile alazwe sijawahi kuja Dar es Salaam. Kwa hivyo leo nimekuja Dar es Salaam, nimefunga safari makusudi kuja kumuona, kwa sababu Mzee Kingunge ni mwenzangu, tumetoka mbali, tulikuwa sote katika kamati kuu ya CCM wakati wa mwenyekiti Mwalimu Nyerere, na ndio tuliounda sekretarieti ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na marehemu Mzee Rashid Kawawa kama katibu mkuu wa chama, na tukafanya kazi pamoja kwa muda mrefu na tunakuwa na urafiki. Kwa hivyo ni wajibu wangu kuja kumwangalia, lakini niseme kwamba kwanza nimepata moyo kuona kwamba hali yake ni nzuri, inaendelea vizuri, na pamoja na msiba uliomkuta, lakini naona amevumilia msiba na yumo katika, tunasema kwamba hali nzuri, high spirits. Kwa hivyo nimepata moyo sana sana kwa hali yake ambayo nimekuta. Namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, kumnyanyua hapo alipolala, na baada ya muda mfupi aweze kurudi kuendelea na shughuli zake. Kwa hivyo hilo ndio kubwa naweza kusema kwamba haya ni mambo ambayo mitihani kila mtu anaweza kumfika. Kinachotakiwa tukipatwa na mitihani kama hii tusibabaike, lakini tuwe na subira kama anavyoonekana mzee wetu akawa na subira, na hali yake inshallah itarejea kama zamani. Asanteni.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.